Do you know why you struggle financially?
Hivi unajua kwa nini unahangaika kifedha?
Do you know why you've got no money at the end?
Kwa nini kila mwisho wa mwezi huwa hauna hela?
Because you have habits.
Ni kwa sababu una tabia za kimaskini.
You see, rich people, we have very, very different habits compared to poor and the middle class.
Matajiri wana tabia tofauti kabisa na wale watu wa kipato cha chini na cha kati. Na leo nitakufundisha tabia hizo.
Today, I'm going to teach you what those habits are. We are what
Sisi binadamu ni viumbe wenye tabia za mazoea.
human beings, we are habits.
Tunachokifanya mara kwa mara ndicho huwa kinatutengeneza.
You notice that you kind of do the same thing, the same routine over, over, and again and again and again.
Hata ukijiangalia utaona unafanya mambo yale yale, utaratibu ule ule, unarudia tena na tena.
See, getting rich is not an act.
Kuwa tajiri sio tukio la ghafla, ni tabia.
It is a habit.
Na vivyo hivyo, kubakia maskini sio tukio la ghafla, ni tabia pia.
So is staying poor is also not an act. It's not something that happens to you. It is a habit. So let me teach you the three best habits of rich people.
Sasa ngoja nikufundishe tabia tatu bora za watu matajiri.
The very first habit of rich people, that is, they count their money.
Tabia ya kwanza. Kwanza huwa wanahesabu pesa zao. Watu maskini hawahesabu pesa zao kabisa.
Poor people don't count their money.
Wakipata mshahara, wanauacha benki, wanatumia, na mara nyingine huwa hawajui hata gharama za matumizi yao.
They get a paycheck, they deposit a paycheck, they spend money. They have no idea what their expenses are. They have no idea how their money works.
Hawajui hela inaingia vipi na inatoka vipi. Lakini matajiri hawafanyi hivyo.
Rich people,
Wanajua hali zao za kifedha kila mara.
we are financially I'm not a numbers person, don't get me wrong.
Hata kama si wataalamu sana wa masuala ya namba, lakini mara nyingi ni lazima watahakikisha wanaangalia akaunti zao mara kwa mara.
I'm a big picture.
Lazima watajua mapato yao, lazima watajua matumizi yao na jinsi mtiririko wa fedha unavyoingia na kutoka.
I'm a visionary. But I am very, very careful. And how often you look at your line, every single line expense, all your revenue, where that comes from.
Kila wiki ni lazima atakaa na kalenda ili kuangalia ripoti zake za kifedha za wiki nzima, kwa sababu kile kinachopimwa ndicho huwa kinaweza kuboreshwa.
Is it improving? What do you need to work on? What are those key performance indicators?
Kwa hiyo tabia ya kwanza, matajiri huwa wanahesabu pesa zao mara kwa mara.
Looking at those numbers. So that's habit number one. Habit number two. Number one. Habit number two is they pay themselves first.
Tabia ya pili, matajiri wana tabia ya kujilipa kwanza wao wenyewe.
Now you've heard of this before. Oh yeah, I know. Dan, I've heard of this before.
Ninajua umeshawahi kusikia msemo huu, jilipe kwanza.
You got to pay yourself. Do you know actually what that means?
Lakini watu wengi hawajui kwa undani maana halisi ya neno hili.
Paying yourself doesn't mean buying yourself a fucking car. It doesn't mean taking that vacation.
Kujilipa haina maana ya kwamba ununue gari ama uende likizo ama uende sehemu fulani ukajifurahishe.
It doesn't mean that you go more money on entertainment. Oh yeah, I'm paying myself.
Si hivyo.
No, that's paying everybody else. If you're buying a car, you're paying the automobile company.
Unapofanya hivyo, maana yake ni kwamba unazilipa kampuni za magari unayonunua, unazilipa hoteli ambazo utaenda kulala, ama utayalipa mashirika ya ndege ambayo utapanda ndege zao.
If you're buying a house, you are if you are traveling, the travel agency, you're paying the hotel, you're paying the flight company.
Lakini hautojilipa wewe mwenyewe. Kujilipa kwanza maana yake ni kwamba kuweka sehemu fulani ya kipato chako pembeni ili uje uwekeze baadaye.
Paying yourself meaning that you put money aside to invest your money. Now, I'm not talking about being frugal.
Na haimaanishi kwamba utakuwa mchoyo sana ama utakuwa ni mtu wa kubana sana matumizi.
If you know anything about me, anything about me, I'm not talking about being frugal.
Hapana, ila utachukua asilimia fulani ya kipato chako na kukiweka pembeni kisha baadaye uje ukiwekeze.
I'm talking about taking a percentage of your income, putting that aside, pay yourself first, and save it, and then you invest it. That's what I mean by paying yourself. And a lot of people, if you've read the book, The Richest Man in Babylon, it talks about that you should save 10% yourself, 10% a month.
Katika kitabu cha The Richest Man in Babylon kinasema uweke angalau 10%. Lakini kwa hali ya dunia hii ya sasa, gharama zimekuwa za juu sana.
So you should, at first 10%, then you aim to save 15%, 20%, 30%, 40%, to a point where you are making so much more money.
10% mara nyingi huwa haitoshi. Kama kipato chako kitaongezeka, ongeza hadi 15%, 20, 30 au hata zaidi, mpaka gharama zako ziwe sehemu ya mapato yako.
And then now you're only spending a small percentage of what you That's your goal.
Na hii ndiyo maana ya kujilipa kwanza, na hivi ndivyo matajiri huwa wanafanya.
That's called paying yourself. So that's habit number two. Pay yourself first. Habit of rich people number three, and that is rich people are constantly improving their earning ability.
Tabia ya tatu, huwa wanaboresha uwezo wao wa kuongeza pesa.
Because you might be thinking, Dan, okay, I want to pay myself first, but I'm not making enough money.
Inawezekana ukawa unajiuliza, inawezekanaje nianze kujilipa kwanza wakati kipato changu tu hakinitoshi kulipa bili zangu?
I'm only making a few thousand a month. I couldn't even afford to pay my bills. How am I going to pay myself first?
Okay, sasa siri ni kwamba ni lazima uanze na kidogo.
First of all, you got to have a habit of paying yourself.
Hata kama ni asilimia ndogo sana, anza nayo.
If you're not paying yourself first, even a tiny small percentage, when you're making 30, 40, 50, 60, $100,000 a year, I guarantee you when you're making $1 million, $2 million a year, you're not paying yourself.
Kwa sababu kama hutojilipa ukiwa na kidogo, ninakuhakikishia hata ukija ukipata milioni hautojilipa, kwa sababu hii ni tabia.
It is a habit that I'm talking about. And in order to do that, in order to be able to every single year, to be able to pay yourself more and more and more and put into investment, you need to improve your earning ability.
Ili kuendelea kujilipa zaidi kila mwaka, lazima ubadilishe uwezo wako wa kupata kipato. Lazima ujifunze kuongeza thamani yako sokoni. Utakapofanya hivi, lazima tu kipato chako kitaongezeka mwaka hadi mwaka.
You need to find ways how you can add value to the marketplace, how to add more value to the market.
Kama kipato cha biashara yako ama kazi yako hakijaongezeka kwa miaka 2 hadi 5, hii inamaanisha kwamba haujajifunza kitu kipya, haujapanua upeo wako, wala haujajiboresha.
So every single year, your income is going up every year. If you've been working in the real world and you have your own business and your income kind of stays flat for the last 2, 3, 5 years, it's changed numbers, means you're not learning, means you're not thinking, means you're not every single year, your income, you have to strive to improve that.
Matajiri huwa hawakai tu, kila mara huwa wanatafuta njia za kuongeza vipato vyao, na hii inaweza ikawa ni kwa kujifunza mambo mapya, kujenga mitandao ya watu na kupata timu bora ama kuboresha mbinu za masoko. Okay, sasa huyo ni DanLok, huyu ni mtaalamu wa masuala ya biashara, amejikita zaidi katika maeneo ya sales, mauzo na kufanya investment. Na hapo alikuwa anaelezea kwa nini watu wengi wanahangaika kifedha, na ameonyesha sababu kubwa ni tabia ambazo wamezizoea.
Unajua utajiri na umaskini hauji kwa bahati mbaya kama ambavyo amesema, lakini huwa utajiri na umaskini huwa unazaliwa kwa mazoea yetu ya kila siku. Sasa DanLok hapo anajaribu kueleza tabia tatu muhimu ambazo zinawatofautisha matajiri na wale watu wa kipato cha kati na wale watu wa kipato cha chini ambao tunawaita maskini. Kwanza anasema matajiri huwa wanahesabu pesa zao na huwa wanafuatilia hela zao mara kwa mara. Ni lazima huwa wanataka kujua mapato na matumizi yao, ambapo ni kinyume kwa watu wa kipato cha chini na kipato cha kati. Wao huwa hawafuatilii kabisa matumizi yao. Yaani unaweza kukuta mtu hajui kabisa kwa mwezi anatumia kiasi gani, hajui namna pesa inavyoingia na namna pesa inavyotoka. Yaani yeye akikutana tu na kitu chochote kakipenda ananunua, hata kama akikuwa katika mpangilio wake. Kwa hiyo ni tabia namba moja ambayo mwandishi na mzungumzaji ameielezea. Tabia namba mbili ameelezea kuhusu kujilipa kwanza. Na hii dhana ya kujilipa kwanza imeongelewa katika kitabu cha The Richest Man in Babylon. Kitabu hiki nimeshafanya uchambuzi wa kitabu hiki pia. Unaweza ukatumia link ambayo iko hapo chini kwenye description ukaenda ukajifunza mambo mengi zaidi. Kwa hiyo anasema kwamba matajiri wao huwa wana tabia ya kujilipa kwanza wao wenyewe. Na kujilipa haimaanishi kwamba eti uwe mbaili sana, kwamba unakuwa mbaili unajinyima sana. Hapana. Kujilipa ni tabia ambayo unaitengeneza wewe. Ni tabia ambayo unaitengeneza wewe kwamba unachagua kiasi fulani cha pesa yako kiingie katika akaunti, ukitunze kwenye akaunti fulani kwa ajili ya mambo yako mengine ama kwa ajili ya uwekezaji ambao utataka kuufanya hapo baadaye. Na kujilipa haimaanishi kwamba uende ukatanue maisha. Vijana wa siku hizi wanasema kwamba kula maisha, enjoy maisha. Hivyo sio kujilipa. Unapofanya hivyo maana yake kwamba unapochukua pesa ukaenda kulala hotelini, maana yake kwamba umewalipa wale wamiliki wa hoteli. Unapopanda ndege uende sehemu fulani ukaenjoy Dubai, maana yake kwamba umewalipa kampuni ya hiyo ndege ambayo wewe umetumia. Kwa hiyo kujilipa ni kwamba unachukua kiasi fulani cha pesa na unajiwekea wewe kama wewe kwa ajili ya uwekezaji wako wa baadaye. Na hiyo ndiyo tabia ya pili ambayo matajiri huwa wanafanya. Na tabia ya tatu, kuendelea kuboresha uwezo wao na kutengeneza vipato zaidi kwa kujifunza, kwa kutumia fursa mpya ama kwa kuongeza thamani yao sokoni. Kwa hiyo hii ndio tabia ya tatu ambayo mwandishi anaielezea. Lakini mwishoni anasisitiza kuwa tabia zako ndizo huwa zinaamua mustakabali wako wa kifedha. Si bahati wala si mazingira, ila ni tabia zako wewe mwenyewe. Mimi naitwa James Atilio, ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, sera na mipango.